Tena nchini Tanzania kuna mjadala mkubwa unaendelea baada ya waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi kuyakosoa mataifa ya magharibi akisema Tanzania haiko tayari kusaidiwa kwa masharti yanayodhalilisha utu wake na haitapenda kuchaguliwa marafiki. Kauli ya waziri huyo aliyoitoa mwishoni mwa wiki inafuatia mjadala wa baadhi ya wabunge wa Umoja wa Ulaya kuhoji kuhusu ukandamizwaji wa demokrasia, mwenendo wa uchaguzi mkuu na msaada wa kunusuru athari za janga la korona. George Njogopa na taarifa zaidi.
Wengi wanaona kwamba kauli waziri huyo amekwenda mbali zaidi na hata kuweza kuzorotesha uhusiano wa kidiplomasia na mataifa mengine, ingawa wengine wakisifia wakieleza kwamba Tanzania ni taifa huru, hivyo lina mamlaka ya kujiendeshea mambo yake pasina kuingiliwa na taifa yote ya nje. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Waziri Kabudi angeweza kufikisha ujumbe wake kwa wale waliolengwa kwa kutumia lugha ya kidiplomasia na yenye kutaka kusaka maelewano, jambo ambalo pia limeungwa mkono na baadhi ya wanasiasa wengine. Wachambuzi wengi waliotupia jicho kauli Waziri Kabudi, ambaye ni mmoja wa mawaziri wawili tu walioteuliwa hivi karibuni tangu serikali ya awamu ya tano ianze ungo yake ya pili, wanasema inafaa kujadiliwa kwa mapana. Mwanasiasa wa siku nyingi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Sami Ruhuza anaona kitendo cha Waziri Kabudi kuzikosoa waziwazi kinaweza kuzusha mjadala mwingine mkubwa katika duru za kimataifa, hasa wakati nchi hizo zinapoanza kuhoji matumizi ya msaada uliotolewa wa kukabiliana na janga la korona.
Sasa wao kule wamehoji na wao hawamhoji Tanzania. Wale wabunge kule wamemhoji rais wa bunge lao kwamba bwana, hebu tuambie hii hela ulitoa kwa sababu gani? Sasa na sisi Tanzania tunahoji huku kwamba hizo 27 milioni euro zilikuja kutafuta nini? Zilifanya nini? Hayo mapungufu mpaka kwenda kupelekea kuomba hiyo hela yalikuwa ni yapi?
Hata hivyo, kwa upande mwingine, wapo wanaiona kauli waziri huyo kama ni kielelezo tosha kinachojaribu kutafsiri utashi wa taifa linalotaka kutoingiliwa kwa baadhi ya masuala yake ndani. Wanasema kama ilivyo kwa baadhi ya madola makubwa ambayo yamekuwa yakiweka misingi yake ya kupinga kujadiliwa kwa baadhi ya masuala yake ndani, ndivyo inavyopaswa kuchukuliwa kwa mataifa hata yale machanga. Wakati akizungumza kwa mara ya kwanza tangu apishwa katika wadhifa wake, Waziri Kabudi alionyesha kukerwa namna masharti magumu yanavyotolewa kwa Tanzania wakati inapokuja swala la upokeaji wa misaada.
Kati ya pesa na heshima ya nchi yetu, tutasimamia heshima ya nchi yetu. Kati ya misaada na utu wetu, tutasimamia utu wetu.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara ambayo pamoja na kutegemea fedha zake za ndani kwa ajili ya kuendesha miradi mingi, lakini imekuwa ikipokea kiasi kikubwa cha fedha kwa mwaka kutoka kwa wahisani wa nje kwa ajili ya kugharimia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Uchaguzi huu katika bara la Afrika umekuwa tulivu, wa amani. There's nobody in the world who has ever conducted a perfect election. Give me one country. There's no country in the world which has conducted a perfect election. Perfect election is only conducted in heaven. Nini? Mataifa yote yanafanya uchaguzi ambao ni huru, haki na wawazi, na sisi wa utulivu na amani. Na lazima tuiambie dunia hivyo. Lazima tuiambie dunia hivyo. Na taifa hili, nimesema na narudia, halijawahi kupigishwa magoti. Poor as we were, hatujawahi kupigishwa magoti. Na si jambo la sifa kukumbusha kila wakati, sipendi. Haina maana tunataka kufanya hivyo. Tulivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza mwaka 65 mpaka 72. Na Mwalimu hakuvunja tu ubalozi na Uingereza, aliwarudishia msaada wao wote wa paundi milioni 5, na wakati huo zilikuwa nyingi, aliwarudishia. Sisi leo watu tu wakisema vikwazo tunaanza kutetemeka nini? Hivyo mngekuwa wakati wa Mwalimu. Hivyo Tanzania 65 ni ya Tanzania ya leo. Lakini aliona kati ya heshima ya Tanzania na kudhalilishwa. Aliwaambia Waingereza, tumeshindwa kuelewana katika haya basi. Ingawa tulibaki kuwa wanachama wa Commonwealth.
Wajerumani mwaka 64 walipoanza kumpa Mwalimu masharti baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ujerumani Mashariki iko Zanzibar, Ujerumani Magharibi iko Tanganyika, Tanzania bara. Akamwambia hapana, hamwezi kuanza kunipa masharti. Swala la kufunga ubalozi wa Ujerumani Mashariki Zanzibar si la kuamua mimi, tupeni muda. Walipomletea kejeli, alilihutubia taifa, aliwafukuza wataalamu wote wa Kijerumani na kuwarudishia hela yao Deutsche Mark milioni 35. Sisi leo tu watu wahudi, watu wachache tu wakikaa kuzungumza, oh tutafanya hivi, tayari watu kwenye mitandao. Kati ya pesa na heshima ya nchi yetu, tutasimamia heshima ya nchi yetu. Kati ya misaada na utu wetu, tutasimamia utu wetu. Hatutakubali kutokuheshimiwa na utu wetu kudharauliwa kwa sababu ya misaada na pesa. Lakini tutashirikiana na mataifa yote duniani ambayo moja yanatuheshimu kwamba sisi ni taifa huru na yanatuheshimu sisi ni binadamu tulio sawa na binadamu wengine wote. Na tuko tayari kuwasikiliza na kujadiliana kwa heshima yale ambayo wao wanadhani yamepungua kwetu na sisi ambao tunadhani yamepungua kwao. Tuko tayari. We are ready for constructive engagement with those who respect that we are a sovereign state, but who also respect that we are equal. And as humans, we have our dignity. On those matters of principle, we will not compromise. However, we are ready to work with all nations in the world who share our values of sovereignty, equality of nations, human dignity, and the respect of all humankind. And they will never, never allow anyone to use aid or assistance to undermine our sovereignty. Never. That did not happen during the time of Mwalimu. It will never happen now. And this is why I have distributed this booklet to all my staff from Mwalimu Nyerere. And in doing this, we'll be arguing, we won't shout. We'll give facts and figures to prove our case. Na hilo ndio jukumu kubwa. Facts and figures. We should argue and not shout. And we have all the good arguments to tell the world.